Soma.
Go Mills, go Mills, go Mills.
Alipofika ofisini akaambiwa, aha, mwanao Jamila ni siku ya tatu hajafika shuleni. Vile vile alitoroka kwa kuruka ukuta kama utani, walinzi kawachenga kawachia manyoya. Baba Jamila hakuamini anachokisikia. Baba Jamila hakuamini anachokisikia, akiwa ameshika kichwa akasema, ah, na kama ni ada hata mia sidaiwi. Mkuu wa shule akasema, usikate tamaa Baba Jamila. Basi Baba Jamila akatoka ofisini, mikono iko nyuma na kichwa amejinamia. Akatoka ofisini, mikono iko nyuma na kichwa amejinamia. Ah, Mama Jamila analia, wala amini. Baba Jamila analia, jamani amini. Mama Jamila analia, wala amini. Baba Jamila analia, jamani amini. Simanzi ikatanda, Jamila haonekani nyumbani wala shuleni. Jamani Jamila, umepatwa na nini? Mwanangu rudi. Chajabu siku moja wakiwa wameketi sebuleni wakitazama runinga. Uhali gani ndugu mtazamaji, ifuatayo ni taarifa ya habari. Du, kwa nitangaze tu. Mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Jamila Mwamvita amekutwa amefariki wakati akijifungua katika geto linalosemekana kuwa ni la jamaa yake, huku huyo jamaa yake akiwa ametokomea kusikojulikana na askari wanafanya jitihada za kumtafuta mpaka sasa. Mimi ni Viva Chesco Viva wa Go TV. Wazazi wa Jamila waliposhuhudia mwili wa Jamila hawakuamini kabisa. Baba Jamila na mama Jamila wakalia sana. Ah, mama Jamila analia, wala amini. Baba Jamila analia, jamani amini. Mama Jamila analia, wala amini. Baba Jamila analia, jamani amini. Wanafunzi na washauri, soma, ya dunia utayakuta tu, kwani tulipo na tuendako bila elimu sio rahisi.